It's about 6 years since the creation of county governments to devolve services to the people.
Now here in Kirinyaga County, residents have spoken of their thoughts and aspirations ahead of the sixth devolution conference next week here at the Kirinyaga University, and here are some of their views.
Mi mambo na devolution imeleta mabadiliko kwanza na saidi za hizi maharaka haraka za kuundaunda barabara, mataa sasa hivi hata unaenda na gari kama hujakisha mataa, si unaona? Sa tutaki hii kitu iende for a season ati magavana juu amekuja, tunataka iendelee kabisa, si unaona? Barabara ziendelee na hiyo speed.
Sisi hatujaona maendeleo ile ambaye tulikuwa tunatarajia. Tulikuwa tunatarajia wakati tumepata devolution, kila mwananchi pahali popote atajivunia kwa biashara ambaye anafanya. Tunanyanyaswa sana. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu mambo ya devolution tukue naye, lakini ipunguzwe. Devolution tuwe na kaunti chache.
In a few ways, at least I can say the youth wamekuwa reached, because at least the 30% is still is working for the youth. But in other ways, unapata pia bado tunafinyiliwa kwingine. Yeah. Like health still should have remained with the national government.
Enyewe tumeona mabadiliko kwa sababu kama ni services tumeanza kuona barabara zinajengwa vizuri. Hata kazi wengine wamepata kazi, ijapokuwa haijafika pahali tungetaka ifike, kama watoto wapate kazi.
Unajua huko chini kulikuwanga na wazee walikuwa wanapora watu, lakini sasa siku hizi kuna light, at least hiyo ratio ya kuibiana imeenda chini.
I expect them to narrow down on how to actually make sure all the funds are used, utilized. Si ati zinakuja tena zinarudi kwa treasury. And also, they should consider who they have around them, because the advisors they have, some of them mislead them.